Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Leo insha Allahu taala tutaanza mlango wa 24, babu annahi anis salati ba'da al-asri wa ba'da as-subhi, mlango unaokataza kuswali swala ya sunna baada ya swala ya alasiri na baada ya swala ya asubuhi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha anis salati ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu wa anis salati ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shamsu. Hadithi hii ipokewa na sahaba Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika amekataza kuswali baada ya swala ya alasiri, swala yote ya sunna, hata taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Na pia Mtume akakataza kuswali baada ya swala ya asubuhi, swala ya sunna, mpaka jua lichomoze kiwango cha mkuki. Jana tulizungumzia kuhusu khilafu iliyopo kati ya maulama kuhusu kuswali baada ya asri. Kwa hivyo hakuna haja ya kurejelea tena yale tuliyosema. Ama kuhusu baada ya asubuhi, kwa kuwa hadithi ya leo inazungumzia kuhusu kuwa pia kuswali baada ya asubuhi. Hapa kama tulivyosema jana, tulisema leo ya kuwa kuswali baada ya asubuhi swala ambayo ni sunna mutlaka haifai, lakini ikiwa ni sunna muqayyada inafaa. Sunna muqayyada maana yake ni kuwa ni mfano kama mtu ameingia msikitini baada ya swala asubuhi na alikuwa ashaswali, akatoka kaenda shughuli zake kisha akarejea, na ni baada ya asubuhi na bado jua halijachomoza, anatakiwa aswali raka mbili za tahiyat masjid ndio akae. Asiseme kuwa unajua Mtume amekataza kuswali baada ya salatu subhi na sasa nimeingia, kwa hivyo nitaketi bila kuswali tahiyat masjid. Hapana, lazima aswali. Hivyo hivyo pia ikiwa ulikuwa unatufu Al-Kaaba kabla ya asubuhi kisha haujamaliza tawafu ikakimiwa swala, huwa inatakiwa mtu akianza tawafu ikiwa imekimiwa swala aache tawafu penye amefikia. Tawafu huwa ni mizunguko 7. Sasa mfano umezunguka wa kwanza, wa pili, ukadhiniwa, unaacha, lakini najua nimezunguka mizunguko miwili. Sasa baada ya swala utaendelea ili ukamilishe mingapi? Mizunguko 7. Sasa baada ya swala asubuhi ikiwa utaendelea na hizo mizunguko 7 ukamilishe kabla ya jua kuchomoza, unaruhusiwa kuswali raka mbili za baada ya tawafu, na hapo itakuwa hakuna makosa. Kwa hivyo kuswaliwa baada ya asubuhi ni makosa, lakini kwa sunna ambayo ni mutlaka, sunna ambayo haina sababu. Lakini ikiwa ni sunna ambayo ina sababu, tukatoa mfano kama sunna ya tahiyatul masjid, kwa atakayeingia msikitini kabla uketi aswali, hata kama ni baada ya asubuhi unaswali. Na pia mfano mwingine ni sunna ya tawafu kwa yule ambaye ashamaliza tawafu wakati huo wa baada ya asubuhi, hata kama ni wakati wa baada ya asubuhi na jua lijachomoza, pia anaruhusiwa kuswali. Hivyo ndio vile maulama wamesema, akiwemo Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala.
Na ni kwa sababu ya kuwa hii hadithi ambayo inazungumzia kuhusu makosa ya kuswali baada ya asubuhi inazungumzia kuhusu swala zote. Kwa hiyo ina maana kuwa ni hadithi ambayo ni amun, yani imeeleza kuwa haufai kuswali baada ya asubuhi swala yoyote. Na ile hadithi ambayo inasema kuwa mtu akiingia msikitini asikae kabla ya kuswali, hiyo hadithi pia inazungumzia kuhusu wakati wowote utakapoingia msikitini pia usikae kabla ya kuswali. Sasa Mwalimu akasema ya kwasa hii ambayo inazungumzia kuhusu usiswali baada ya asubuhi wakati wowote, yani swala yote, na baada ya asiri swala yote, inahusishwa na ile ambayo inasema kuwa isipokuwa swala ya tahiyatul masjid, hiyo ndio utaswali kwa mujibu wa ile hadithi nyingine, na pia isipokuwa ile sunna ya nini ya tawafu pia utaswali, kwa sababu ya kuwa Mtume aliposema unapoingia msikitini usikae mpaka uswali raka mbili, hakusema ya kuwa isipokuwa ikiwa ni baada ya asubuhi ama isipokuwa ikiwa ni baada ya asiri. Inamaanisha kwa wakati wote, iwe ni baada ya asiri, iwe ni baada ya asubuhi, iwe jua la chomoza, iwe jua la tua, iwe ni katikati ya saa sita, yani katikati ya jua limefika katikati ya dunia, wakati wote maadamu umeingia asubuhi msikitini, wakati huo unaswali kabla uketi. Na maadamu umemaliza tawafu pia ni hivyo hivyo, unaswali raka mbili baada ya tawafu, haijalishi kuwa ni wakati gani. Kwa hilo nadhani tulizungumzia jana na leo pia tunakumbusha tukisisitiza hivyo. Na sababu ya kusema ya kuwa yaruhusiwa pia kuswali baada ya asubuhi hizo ambazo tumesema, ambazo ni sunna ya tahia na sunna ya baada ya tawafu, pia kwa yule ambaye ni kawaida yake kuswali kablia ya asubuhi, yule ambaye ni kawaida yake kuswali sunna ya kablia ya asubuhi ambayo ni raka mbili, kisha akapitikiwa, ima ni kwa sababu ya kuwa alilala akiamka tayari wanakimu, kwa ikawa ni atawadhi haraka haraka aende ajiunge na swala aanze kuswali, kwa hivyo hakupata muda wa kuswali ile kablia. Sasa huyo anaruhusiwa baada ya asubuhi kuiswali hizo raka mbili, anaruhusiwa baada ya asubuhi kuswali hizo raka mbili, licha ya kuwa hii hadithi inasema usiswali baada ya asubuhi, lakini kwa yule ambaye amepitwa na raka mbili baada ya asubuhi anaruhusiwa kuziswali, kwa kuwa hilo ni jambo ambalo limethibiti na limethibitishwa na hadithi nyingine. Sasa hizi hadithi kwa ufupi zinahusisha hii hadithi ambayo imekusanya kuwa kumekatazwa kuswali swala yoyote isipokuwa hizi ambazo tumezitaja, tahiyatul masjid na raka mbili za baada ya tawaf, rakataini baada ya tawaf, alafu na kablia ya asubuhi kwa yule ambaye atakuwa ni kawaida yake, lakini isiwe ni mazoea ya kuwa sasa wewe badala ya kuswali kablia wakati wake wewe unafanya mazoea kuwa mimi nitakuwa ni swali baada ya asubuhi. Hapana, hiyo ni kwa yule ambaye amepitikiwa, lakini kawaida yake huwa anaswali wakati wake. Naam. Ama kuhusu baada ya asubuhi, je, kuna baadia? Hakuna baadia baada ya asubuhi, hakuna baadia baada ya asubuhi. Ama kuhusu kwa nini tumekatazwa kuswali baada ya asubuhi, tunasema kuwa kilichokatazwa hasa ni kuswali baada ya asubuhi ule wakati jua la chomoza, kama tulivyosema ya kuwa baada ya asiri tumekatazwa kuswali, lakini kilichokusudiwa hasa ni ule wakati wa baada ya alasiri jua linapokuwa linazama. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wakati huo unaposwali unajifananisha na wale makafiri waliokuwa wakiabudu jua. Walikuwa wakienda kuliabudu jua wakilisujudia wakati jua la chomoza, na pia walikuwa wakilisujudia wakati wa jua linapozama. Sasa wewe unaposwali wakati huo unakuwa ni kama umejifananisha ya kwa ule wakati wa wale wanapokuwa wanaabudu jua ndio wakati pia wewe unaswali.
Sasa ili kusiwe kuna kufanya ibada hiyo kwa wakati mmoja wale na wewe, ndio sasa ikawa Mtume amekataza wakati huo mtu asiswali, ili asije akawa amesujudu na yule pia amesujudu, wa kuonekana wako sawa. Kwa sababu ya nini? Wote wamesujudu wakati huo huo. Kwa nadhani tulieleza jambo hilo siku za nyuma ya kuwa moja katika sababu kubwa za kukatazwa kuswali wakati jua la chomoza na wakati jua la zama ni kwa sababu ya kutojifananisha na waliokuwa wakiabudu jua wakati huo wa kuchomoza na wakati wa kutua jua. Ama kabla ya hapo, ikiwa una sababu ya kuswali, ikiwa ni swala ya sunna unaruhusiwa, na kama ni swala faradhi, hiyo haina mjadala kabisa, unaswali bila ya karaha yoyote. Ikiwa umepitikiwa na swala ya faradhi na ukija ukiamka ulikuwa usingizini ikawa tayari washaswali alasiri, kwa hivyo ina maana kuwa ni baada asri, hapo utaiswali swala yako hata kama ni baada asri ya faradhi ambayo imekupita kwa udhuru ya kisheria. Naam. Mlango wa 25, babu thalathi sa'atin la yusalla fihinna wala yuqbaru. Mlango unazungumzia kuhusu nyakati tatu ambazo hakuswaliwi ndani ya nyakati hizo na pia hakuzikwi ndani ya nyakati hizo maiti. Ana Ali ibn Rabah qala sami'tu Uqbata ibn Amir al-Juhaniya yaqulu thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanhana an nusalli fihinna au an naqbura fihinna mautana. Anasema huyu Uqba ibn Amir al-Juhani radiyallahu anhu ya kuwa alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema hivi. Anasema thalathu sa'atin, kuna nyakati tatu, kana Rasulullah, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yanhana, akitukataza sisi maswahaba, anusalli fihinna, kuswali ndani ya nyakati hizo. Wakati wa kwanza, pili, wa anakbura fihinna mautana, na pia alikuwa anatukataza kuzika maiti zetu katika nyakati hizo. Wakati wa kwanza, hina tatlu'u ash-shamsu, ni wakati ule jua linapokuwa la chomoza, bazighatan, likiwa liko wazi kabisa, hata tartafia, mpaka liinuke kiwango cha mkuki, kama ilivyokuja kwa baadhi ya hadithi, qida shibrin, qida rumhin. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira hatta tamila ash-shamsu, na ule wakati ambao jua litafika katikati ya dunia, pia Mtume alikuwa anatukataza kuswali wakati huo na pia kuzika maiti zetu wakati huo, hata tamila shamsu, mpaka jua lipinduke liende upande wa magharibi. Wa hina tadhayafu ash-shamsu lilghurubi hatta taghruba, na wakati jua linapokuwa limekaribia kuzama, likawa sasa limeanza kuzama, wakati huo pia alikuwa anatukataza tusiswali na tusizike maiti yetu mpaka lizame, mpaka lizame. Kwa ule wakati ambao jua la chomoza, wakati jua limefika katikati ya dunia nito istiwa, na wakati jua lazama. Hizo ndio nyakati tatu ambazo Mtume alikuwa akiwakataza maswahaba kuswali ndani ya nyakati hizo. Sasa hii ndio hadithi ambayo maulama wameitumia kuonesha ya kuwa Mtume alipokataza Waislamu kuswali baada ya alasiri alikuwa anamaanisha wakati huo wa kuwa wakati jua linapozama, na alipokataza Waislamu kuswali baada ya asubuhi alikuwa anamaanisha wakati ule jua linapochomoza. Alafu tatu ni ule wakati sasa jua linapokuwa limefika katikati ya dunia. Na hikma ni kama tulivyosema, kwa kuwa kuna wale waliokuwa wakiabudu jua, hasa wakati huo ndio ilikuwa wakati wao wa kuabudu jua. Naam. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, kwanza kabisa, annahyu Ni kukatazwa ani salati fi hadhihi alawqati athalatha, kukatazwa kuswali katika nyakati hizi tatu, illa alfaraid, isipokuwa swala za faradhi, kisha na wanawafil allati laha sababun, na zile swala za sunna ambazo zina sababu kama tulivyotangulia kueleza. Pili, annahyu an dafni al-amwati fiha, pia tukatazwa kuzika maiti zetu katika nyakati hizo tatu, illa lidharuratin, isipokuwa kwa dharura, fi tajili dafnihi, dharura ambayo itakuwa inatupelekea kuharakisha kumzika huyo maiti. Idha kana fi ta'khiriha dhararan ala alhadirina, ikiwa kule kuchelewesha kumzika huyo maiti kutakuwa kuna madhara kwa wale waliohudhuria. Sasa madhara yapi ambayo kuchelewesha maiti yanaweza katokea kwa waliokuja kumzika? Ani mfano mtu amekufa usiku kama baada al-maghrib hivi. Sasa kule kumchelewesha mpaka kesho kukawa kuna madhara. Sasa ndio hapo itakuwa ni vizuri tumzike usiku huo huo, kwa sababu ya kushindwa kumchelewesha mpaka kesho asubuhi ama mchana. Miongoni mwa mambo mifano ambayo inaweza tukatoa kuwa ni katika madhara ni mfano kuwa labda kuna vita ambavyo huenda vikatokea wakati wote, na kuna ndugu yetu amekufa. Sasa kule kuwa kuna vita vinatokea, sisi tunatakiwa tuanze kujipanga, yani tujifiche ama tukimbie, labda tutoke mahala pale ama tufanyaje. Sasa ikawa tukisema kuwa tuchelewe mpaka kesho ndo tumzike alafu tuondoke, tuweze kupata madhara. Hivyo vita vikatukuta na tukadhurika na hivyo vita. Sasa inabidi tufanyaje? Tuweze kuharakisha kumzika, alafu baadaye tuende zetu, ndio tuweze kuchukua tahadhari na ile hatari ambayo ingetupata. Lakini pia inawezekana miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kapata waliohudhuria ni labda kama kuna mvua. Nyinyi mwajua kuna wakati siku hizi huwa kuna tangazo kuwa kuna mvua itanyesha, na hiyo mvua inaweza ikawa ni mvua kubwa. Sasa wale watabiri wa mvua wakati mwingine huwa wanasema mpaka hata wakati mvua itanyesha. Mfano wanaweza kusema kuwa leo usiku kuna mvua itanyesha, ama kesho mchana ama asubuhi kuna mvua itanyesha, vitu kama hivyo. Sasa watu wakawa wamekuja kuzika, wakijua kuwa kuna kuzika. Wakifika, sisi tunasema hapana, tumcheleweshe mpaka kesho. Alafu kisha kumbe kuna mvua kama inakuja ambayo kumetangazwa, na hiyo mvua inaweza ikaleta madhara ya kuwa ikatutatiza mpaka hata kuzika hiyo maiti. Kuna wakati mvua inanyesha mpaka hata mkichimba kaburi, kila mkichimba ni maji. Si tu yale maji yanatoka chini, bali mengine pia yanashuka kutoka mbinguni. Kwa sababu niambie, kwa hivyo mteka hapo tundubari, sijui yani hema ama mweke nini, na labda hamna hema hilo, lakini hata kama hamna hema, mkiweka hema, wakati mnapata maji mengine yanakuja, yale ya mkondo ya maji yanaingia ndani, yani mnatatizika. Sasa kwa sababu ya shida kama hiyo, sasa labda ilikuwa mvua haijaanza kunyesha wakati wa jioni na amekufa maiti Muislamu mwenzetu. Sasa tukaona kuwa kwa vile kuna tarajiwa kwa kuna mvua itanyesha na huenda ikatuletea madhara na ikatusumbua katika mazishi yetu, afadhali tumzike mapema ili tuepuke nini shida hiyo ambayo itakuja kutokea baadaye. Sasa ikitokea hivyo ni sawa. Lakini wakati mwingine pia inawezekana ikawa sababu nini? Sababu ni yule maiti mwenyewe, ya kuwa amefariki na labda alifariki kama hatujui, akaketi, tukija kugundua kuwa kuna maiti kuna Muislamu mwenzetu amekufa, labda kumefika siku mbili ama tatu tangu afe. Utokee hivyo wakati mwingine, labda mtu anaishi peke yake kwa nyumba, mara tukamkosa, hatumuoni.
Kumbe ashakufa na tujui. Sasa baada ya siku mbili ndio watu wanaanza kusikia uvundo, harufu ambayo si nzuri yatoka katika nyumba ile. Wanasema mbona tuoni fulani na mbona nyumba yake imefungwa? Sasa kisha katika ile hali ya kutaka kujua kinachofanyika ndani, wakiingia ndani wanamkuta amekufa na karibia siku mbili ama tatu, kumbe tangu afe, mpaka hata mwili wake umeanza kufanyaje, kuharibika. Na wakati tunaingia ndio tunagundua hivyo ni jioni. Sasa tukisema kuwa tuendelee tumwache mpaka kesho asubuhi ndio tumzike, ani itakuwa kweli hali ni ngumu. Sababu watu wako pale na ile harufu ndio hiyo, na baada anazidi kufanyaje, kuharibika ule mwili. Sasa ndio unapata ani kule kumchelewesha inakuwa si vizuri. Sasa katika hali kama hiyo ni vizuri kumzika, ni vizuri kumzika hapo hapo, ili ndio tuepushe madhara kama hayo ambayo huenda katokea. Na hata wakati mwingine maiti anaweza kawekwa kwenye mochari na maiti haketi kwa muda mrefu huko, akitolewa bado ana barafu kiasi cha kuwa akiketi mpaka ile barafu ikaisha, akarudi kawaida, akapigwa na jua na joto na nini, ataanza kuharibika. Sasa ili isitokee hivyo, sasa tunamzika kabla ya muda huo kutokea hivyo. Kwa jumla, kwa ufupi tunasema kuwa inaruhusiwa kumzika maiti usiku, lakini ikiwa ni kwa sababu ya dharura ambayo haiepukiki. Lakini ikiwa kuna dharura, ni bora zaidi kumchelewesha mpaka mchana ili ndio tumzike. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza kule kumchelewesha mpaka mchana, mchana huwa kuna mwangaza kiasi cha kuwa tutamzika katika ile hali ambayo inaridhisha, na tusiwe tuna tashwishi kwa sababu ya kuwa labda kulikuwa kuna giza ama sijui kulikuwa kuna hivi, hatukuona hichi na kukafanyika hichi, vitu kama hivyo. Lakini pia mchana huwa kuna matarajio makubwa ya kuwa watu wengi watahudhuria kwa sababu ni mchana, tofauti na usiku. Wanahudhuria ni wachache tu kwa sababu ya kuwa ni usiku, na labda watu wengine wanatoka mbali ama wameshindwa kutoka mbali kuja mpaka hapo kwa sababu moja ama nyingine. Lakini sa mchana huwa kuna matarajio makubwa kuwa watakaohudhuria ni wengi. Na maiti tunajua kila wanaokuja kumzika, hasa wakati wa kumswalia, wanapohudhuria watu wengi huwa ni bora zaidi kuliko watu waliohudhuria wakiwa ni wachache. Sababu Mtume anasema katika hadithi fulani ya kuwa ikiwa Muislamu ataswaliwa na watu 40 kisha wamuombee dua katika kumswalia kwake, na hawa watu wote ndani yao hakuna mushrik, kisha wamuombee kwa ikhlas, Allah msamee, basi wa Allah anakubali nini? Maombi yao. Akasema watu 40, maanisha kuwa yani kila watu wanapozidi basi nakuwa dua yao inakuwa ni bora zaidi kuliko wakiwa ni wachache. Faida nyingine ambayo inapatikana katika hii hadithi ambayo inakataza kuswali katika nyakati hizo tatu na kuzika, annahyu an mushabahatil mushrikina fi ibadatihim, kukatazwa kujifananisha na washirikina katika ibada zao. Kama tulivyosema ya kuwa kuna washirikina ambao walikuwa wakiabudu jua. Sasa wakati wao wa kuabudu jua ilikuwa ni wakati huo wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama. Ndio sasa ikawa sisi tusiabudu wakati huo, tusiswali, ili tusije tukawa tunajifananisha na wale wanaoabudu jua. Kwa hizo ndio baadhi ya faida ambazo tutazipata ndani ya hadithi hii. Mlango wa 26, babu fi rak'ataini ba'da al-asri, mlango unaozungumzia kuhusu raka mbili baada ya asiri. An Abi Salamata annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha an as-sajdataini allataini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallihima ba'da al-asri, faqalat kana yusallihima qabla al-asri thumma innahu shughila anhuma au nasiyahuma fasallahuma ba'da al-asri thumma athbatahuma wa kana idha salla salatan athbataha. Qala Yahya ibn Ayyub qala Ismail ibn Jafar ta'ni dawama alaiha. Sasa hadithi inasema ya kuwa Huyu Abu Salamata alimuuliza Aisha radhiallahu anha kuhusu raka mbili alizokuwa Mtume akiziswali baada ya asiri. Annahu saala, ya kuwa yeye kwa hakika aliuliza Aisha, alimuuliza Aisha radhiallahu anha ani sajidataini, kuhusu raka mbili allataini ambazo alikuwa allataini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallihim, ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiziswali baada al-asri, alikuwa akiswali baada ya asiri. Faqalat, akasema Aisha, kana yusallihima, alikuwa Mtume hizo raka mbili akiswali kabla al-asri, kabla ya alasiri. Yani hapa Aisha anamueleza historia ya Mtume kuswali baada ya alasiri hizo raka mbili ilikuwaje. Kwa Aisha anasema mwanzo ilikuwa kiswali kablia, kama vile watu tunajua kablia ya asri ipo. Thumma innahu shughila, kisha Mtume alishughulishwa anhuma, akawa ni mwenye kutoswali hizo raka mbili za kablia, au nasiyahuma, au alizisahau hizo raka mbili za kablia za asri. Fasallahuma baada ya asri, kisha akaziswali baada ya asri. Kisha thumma athbatahuma, kisha sasa akazibakisha hivyo hivyo, akazidumisha. Sasa akawa kwa vile ashaswali baada ya asri, sasa akaendelea kuswali baada ya asri kila siku. Kwa nini? Aisha anasema wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha salla salatan, akiswali swala yoyote, athbataha, anaidumisha kwa kuibakisha kuiswali kila siku. Qala Yahya, anasema Yahya ibn Ayub, qala Ismail ibn Jafar, ta'ani, ani Aisha hapa anamaanisha dawa maalaiha, ani kisha Mtume akadumu kwa kuswali hizo raka mbili baada ya alasiri. Sasa nadhani mnaanza kuona zile dalili ambazo nilikuwa nikiwatajia za wale wanaosema kuwa baada ya asiri unaweza kuswali, baada ya asiri unaweza kufanyaje? Ukaswali. Kwa hivyo moja ni hii. Sasa wale wanaokataa wanasema kuwa hii ilikuwa ni kablia, kisha wanasema kuwa licha ya kuwa Mtume aliswali lakini ilikuwa ni hasa kwa Mtume, kwa hivyo sisi hatufai kuiswali. Lakini wale wengine wanaosema kuwa unaweza ukaswali wanasema usiswali, hakuna shida yote. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni haswa ingebainishwa ya kuwa ni haswa, lakini kwa kuwa haikubainishwa ni haswa, sisi tuiswali. Kwa hivyo nadhani itaeleweka ya kuwa Mtume asili ya kuswali baada asr ilikuwa hiyo raka mbili ni ya kablia, lakini kisha aliposhughulishwa ama kazisahau ndipo akaziswali kwa kuzilipa baada ya asiri. Lakini sasa baada ya kuzilipa sasa akaendelea kila siku. Swali ni kuwa je, aliendelea kila siku kuziswali baada ya asiri na alikuwa haswali kabla? La, alikuwa anaswali kabla, lakini pia alikuwa akiswali baada. Hiyo ndio maana yake. Sasa maulama wanaosema kuwa baada ya alasiri haufai kuswali sunna kwa kuwa hakuna baadia ya alasiri, hii hadithi wanasemaje? Hii hadithi wanaitafsiri ya kuwa inamaanisha kuwa yaruhusiwa. Wanasema kuwa hii hadithi inamaanisha kuwa inaruhusiwa kulipa raka mbili za kablia ya alasiri ukaziswali baada ya alasiri kwa ajili ya hadithi hii, kwa sababu hadithi inasema kuwa Mtume aliziswali kama kuzilipa. Kwa sababu gani? Ilikuwa ima amesahau ama alikuwa ameshughulishwa mpaka akashindwa kuziswali za kablia, ndipo akaswali baadia. Kwa hivyo wakasema kuwa hii hadithi haimaanishi kuwa uswali baadia, isipokuwa inamaanisha kuwa uswali hizo kablia na zikikupita unaruhusiwa kuzilipa baada ya alasiri. Sasa hapo ndio mtaelewa kuwa niliposema kuwa inaruhusiwa kuswali baada ya alasiri, hapa sasa tumekubaliana ya kwa kumbe unaweza kuswali baada ya alasiri, isipokuwa tu ni kuwa sasa utata uko wapi? Je, baada ya asiri kuna baadia ama hakuna? Sasa hapo nimwambia ndio kuna tofauti. Ama kuhusu kuswali baada ya asiri sunna unaruhusiwa kwa mujibu wa hadithi hii. Sasa lakini wakati gani ambao itakuwa maana yake ni makosa kuswali sana? Ni ule wakati jua linapokuwa linakaribia kuzama. Sasa huo ndio hadithi imekuja kuwa usiswali. Kwa nini? Kwa kuwa wakati huo ndio wale wanaoabudu jua pia wanafanya ibada wakati huo. Naam. Lakini sasa pia miongoni mwa faida za hii hadithi, Alhirsu walmudawamatu ala salawati wa nawafil, ni kuonesha kuwa yatakiwa mtu awe na pupa na bidii ya kudumisha swala anapoiswali, hasa hasa swala za sunna. Usiswali siku moja alafu kaiacha. Faida nyingine ni mashru'iyatu qadha'il faita, ya kuwa yaruhusiwa kuswali kwa kulipa zile swala zilizokupita, walau kanat nafila, hata kama hizo swala za sunna, fi waqti alkarahati mutlaqan, kwa ule wakati ambao yachukiza kuswali moja kwa moja. Ama kuhusu kudumu kwa kuswali swala hizo, Maulama wanasema kuwa wale wanaokataa kuwa baada ya sala hakuna baadia, wanasema kuwa kudumu kuswali hizo raka mbili, hiyo ni hasa kwa mtume, ni hasa kwa nani? Kwa mtume. Lakini kuhusu kuzilipa kwa yule ambaye alikuwa akiswali kabla zikampita, sasa nataka kuzilipa, anaruhusiwa kuzilipa hata kama ni baada ya asr. Lakini sasa uanze kuswali kila siku baada ya asr kwa kudumu hivyo, hilo wanasema kuwa ilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa mtume. Kwa asiyekuwa mtume hafai kudumu kwa kuswali baada ya asr kila siku. Naam. Sitarejelea yale mambo niliyosema jana kwa sababu nilisema mambo mengi, kwa yule ambaye alisikia aliyesikia. Kwa hivyo haya tu ni ya kujaliza kwa kutaja saa hizi dalili ambazo mnaziona. Sasa jambo ambalo pia ni muhimu hapa kulieleza ambalo lafungamana na hadithi hii ni kuwa masala ya kulipa sunna ni masala ambayo yana khilafu. Baadhi ya maulama wanasema kuwa sunna ambazo zimethibiti ya kuwa unaweza ukazilipa si kila sunna, bali ni sunna ya witri ndio imethibiti dalili ya kuwa ikikupita na wewe ni kawaida yako kuswali, unaweza ukailipa ukaiswali hata kama ni mchana. Lakini sasa mchana hautaswali witri raka 11, utaswali raka 12 kwa sababu mchana hakuna witri. Kwa witri imethibiti kuwa unaweza ukailipa. Pili, swala ambayo pia imethibiti kuwa unaweza ukailipa ni ile swala ya kablia ya asubuhi, pia unaweza ukailipa baada ya asubuhi ikiwa umekupita na ni kawaida yako kuiswali, kwa dalili ambayo imethibitisha hilo. Tatu sasa ni hii sunna ya alasiri ya kablia, pia imethibiti kuwa unaweza ukafanyaje ukailipa. Lakini kuchukulia kwa sasa hii ni dalili ya kuruhusu sunna zote kuwa unaweza ukazilipa zikikupita, Muulamu anasema hapana, hapana. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ina maana kuwa hata mtu mfano akiwa amepitwa na sunna ya dhuha eti ailipe, si hivyo. Ama mtu mfano amepitwa na sunna tuludhu, sababu kuna kule kwa mtu akitawadha kuna sunna utawadhe uswali raka mbili. Sasa ukatawadha alafu usiswali raka mbili, ukakumbuka kwa kumbe sikuswali nilipotawadha, sasa nazilipa hizo raka, hiyo pia hapana. Ama ukaingia msikitini na hukuswali tahiyatul masjid, ima ni kwa kusahau ama kwa kughafilika, lakini kisha baadaye sasa ukaja ukakumbuka ya kuwa nakumbuka kweli nilipoingia msikitini sikuswali raka mbili zile za tahiyatul masjid, nakumbuka vizuri, sasa nimekumbuka, nilienda alafu nikakaa, sasa acha nikazilipe, hiyo pia hapana. Kwa hivyo kwa jumla masala ya kulipa sunna ni masala ambayo yanataka dalili kwa kila sunna ambayo utailipa, ya kuwa je, kuna dalili iliyothibitisha kuwa unaweza ukailipa? Ikiwa ipo fabiha wa neema, inalipwa. Lakini ikiwa hakuna, basi swala itakayokuwa ni lazima kuilipa na ambayo imethibiti kuwa inalipwa ni swala ya faradhi, ni swala za faradhi. Lakini za sunna Ni zile ambazo zimethibiti, na dalili ambazo zimekuja kuthibitisha sunna ambazo zinalipwa ni kama nilivyowaambia, witri imethibiti dalili ya kuthibitisha kulipa, lakini kwa yule ambaye ni mwenye kudumu kuswali, si eti kila siku sasa uanze kuilipa mchana. Na pia kablia ya subuhi, pia kwa yule ambaye anadumu kuiswali ikampita siku moja, anaweza kailipa baada ya subuhi. Na pia kablia ya alasiri kama tulivyoona kwenye hadithi hii, pia inaruhusiwa kuilipa. Naam. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana kulizingatia hapa, ili mtu asije akafungua mlango wa kuanza kuswali tu sunna ati anasema kuwa analipa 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 analipa. Hiyo itakuwa si vizuri. Kwa mfano ni kuwa mtu apitwe na tarawih, alafu eti anataka kuiswali saa kesho yake baada ya kuwa imeshampita. Hapana. Kwa sababu kupita manake nini? Kukupita manake ni kuwa ule muda wa hiyo sunna ushakupita, ndio maana kupita. Lakini si eti bado muda wake upo alafu useme kuwa sasa ishanipita. Hapana, hatumaanishi hivyo. Sasa mfano ni kuwa mtu hakuswali tarawih, ima ni kwa sababu ya kulala, kwa kuwa labda ilikuwa inaswaliwa usiku. Sasa yeye alipoamka akakuta kuwa tayari ni asubuhi inaswaliwa, wakati tarawih ushapita. Sasa aseme kuwa baada ya asubuhi yeye anaanza kuswali tarawih yake, tahajjud yake baada ya asubuhi. Kwa nini nailipa? Kwa nini? Eti kwa sababu ya kuwa pia tumesikia kuwa unaruhusiwa kulipa sunna, na hii pia ni katika sunna. Sasa unampata baada ya asubuhi, kama tulivyosema kwa inaruhusiwa kulipa raka mbili za baada ya asubuhi. Yeye sasa halipi raka mbili, anaswali nini? Tahajjud baada ya asubuhi. Hiyo hapana, hiyo tunasema kuwa hiyo itakuwa hairuhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hakuna dalili iliyothibitisha kuwa unaweza ukailipa tahajjud, lakini witri imethibiti.